Unahitaji sana tarehe 8 wakati siku bado ziko nyingi.
Kwa sababu gani wao ndo wana kielele. Ushaelewa? Wao ndo wana kielele, wao ndo wanataja tarehe 8, wanasema kwamba tarehe 8 inachelewa. Sasa sisi tunasema kwamba tunawataka hata leo. Wao kama wanasema tarehe 8 inachelewa, sisi tunataka hata leo. Sisi tunashinda mechi, hatuangushwi kwenye penalti. Umeona nani Israel Mwenda kaliangushwa pale? Uliona refa akasema hamna penalti hapo. Lakini wangekuwa wenzetu mama. Yani wangelalamika, wangelalamika, wangelalamika. Yani mpaka singe kwa mpaka mashabiki wao. Ile penalti ya wazi kabisa ile. Lakini kocha akasema kwamba nani, refa akasema kwamba hapana. Hii sio penalti, Israel Mwenda inuka. Hamtaki kushinda kwa penalti, natakiwa mshinde kwa uwezo. Wewe sasa hivi unaongoza goli 2, unaanguka nini? Magoli bado yapo, inuka, inuka, inuka. Kweli Israel Mwenda kainuka, akasema sasa tunapigilia kazi. Imetoka 6. 6 imepatikanika hapa. Toka huu uwanja umeanzishwa huu, hazijawahi kutoka goli 5. Lakini leo zimepatikanika 6. Na aliyeshinda goli 5 na 6 ni Yanga tu peke yake kwenye uwanja.
Rekodi hiyo.
Ile yani toka huu uwanja umejengwa, mtu aliyeshinda goli 5 na 6 ni Yanga tu peke yake. Hakuna mtu aliyeshinda goli 5 hapa. Fuatilia leo, hata mechi za mazoezi wale wamefikisha goli 4.
Ile Simba ya FA alishinda 6 naye.
Nani? Sasa wewe si Simba ya FA ni Simba nayo. Sasa unakutana na mtu ambaye kwamba anakuja na kushangaa wewe mchezaji.
Sawa, kipi ambacho
Yaani mchezaji alafu anakushangaa tena wewe mchezaji. Au unasema yani tumeona sisi tulishinda goli ngapi pale? Goli 5. Mimi nimeongelea hiyo. Nimeongelea hiyo. Mimi nimeongelea kwenye ligi. Nimeongelea kwenye ligi. Nasema kwamba aliyeshinda goli nyingi hapa ni Yanga tu peke yake, hakuna mtu mwingine. Ile kodi tunaiweka KMC na tutakuja kuivunja sisi wenyewe KMC hapa.
bana, tusubiri na kuona. Na kocha mpya ndio huyo hapa, si ndio?
Ya, kocha mpya kaja, ndio maana nimekuambia kwamba mechi ya leo kocha alikuwa Ali Kamwe, tumeshinda 6. Sasa kocha siku akiwepo. Sasa wao watuchagulie. Wao watuchagulie kwamba tucheze na kocha au tu sisi mashabiki ndo tuwe makocha.
Kila la heri mzee wangu.
Nami nashukuru.